Mambo vipi ndugu zangu wawekezaji? Ni Jumatano tulivu ya michuzi, na kwa jinsi ninavyowapenda wawekezaji, leo nimewatafutia hawa ni wataalam kabisa wa kitaa wa masuala mazima ya football. Nimewaleta hawa wanangu tujaribu kuchambua game za leo za UEFA, Jumatano tulivu ya michuzi, tuweze kupata mwanga kidogo, tuweze kuchukua hela leo siku ya leo. Kama utapenda basi utaungana nasi tuweze kuchambua game kidogo tu chache tu kwa ajili ya UEFA siku ya leo. Niko na wanangu wa kitaa, wanangu wa mtaani kabisa. Mimi huwa napenda kuwaita maticha. Tuwasikilize wana nini. Nitaanza na mmoja mmoja. Kila mmoja katuandalia game zake kwa ajili ya siku ya leo. Ni mambo ya UEFA wanangu. Leo lazima tuchukue mchuzi. Tusikilize tu option tupate mwanga wa siku za leo. Inakuwaje brother?
Fresh inakuwaje?
Ni unyama?
Bomba eh?
Oya vipi mwanangu?
Safi kabisa.
Sijui nianze na kushoto, sijui kulia hivyo yani.
Ya wewe tu wewe.
Nianze na wewe.
Ya fresh.
Ya, ngoja tumsikilize hapa teacher. Najua atakuwa ametuandalia game zake za leo. UEFA ya leo. Tunatoka vipi wawekezaji? Karibu brother.
Asante. Sasa wanangu, iko hivi kwa game ambazo zinacheza leo za UEFA Champions League. Hapa nikiangalia kuna game kama zote, yani kuna game kama zote yani ukikosa hela wewe maana yake yani hujui kabisa tengeneza odds. Kwa mfano kuna game kama Aston Villa na Celtic. Hii game ukiangalia vizuri hii game hii ni kama vile wote washafuzu, hata Celtic asikinania akifungwa maana yake atacheza hiyo playoff. Ingawaje ndo anahitaji kupata matokeo zaidi. Sasa ili kupona pona yani hapa cheza tu magoli. Weka tu magoli mawili, sio na tamaa, weka magoli mawili tu.
Kwa hapo possibility ya magoli mawili kwenye game ya Aston Villa na Celtic imo.
Yaani ipo hiyo hata ipingiki. Magoli mawili tu, sio na tamaa magoli matatu mangapi? Weka magoli mawili.
Fine.
Ukitoka kwenye hiyo game kuna game ya Barcelona na Atalanta. Kama unavyojua Barcelona gari limewaka, akishinda sana yani amna amna ni 5-4. Sasa kwenye hii game ukiangalia Barcelona ashafuzu, Atalanta anatafuta nafasi ya kucheza play, naye ameshafuzu. Kwa hiyo hapa pia unaweza kutia GG. Tofauti na GG weka hata magoli.
Au kama vipi, mimi naona option nzuri ni kumlinda tu Barcelona au anaweza akapigika.
Hapana, hapana, Barcelona usijaribu kabisa kumlengaje. Lookman acheze, amepata injury kidogo, anaweza asicheze kabisa, ila weka tu magoli au GG. Hii inatoa, haina ubishi.
Magoli mawili mwanangu.
Magoli mawili, sio na tamaa, magoli mawili.
Wawekezaji mnasikia, msilete tamaa. Twende game inayofuata.
Game inayofuata ni ya Manchester City na Club Brugge. Sasa hapa ndo pakuwa makini hapa. Ukiangalia vizuri hapa, hawa wote wanahitaji wapate nafasi ya kucheza playoff.
Kwa nini?
Man City ni kama mnavyojua kashakuwa kibonde, lakini amesajili sajili sasa hivi ana nafasi nzuri sana kushinda hii game. Maana tofauti na hapa asiposhinda haendi popote. Na kama unavyojua Guardiola hajazoea hizi shida za kutoka kucheza kuanzia hatua 16 bora angalau hata robo finali ndio aga anaishi yake. Kwa hiyo hapa tunaweza tukamlinda Man City au tumpe mazima kabisa.
Kwa Man City kwa ajili ya michuzi tu tumlinde Man City.
Kwa ajili ya michuzi tumlinde Man City hapa.
Magoli uyaone kabisa.
Hapana, hapana, tumlinde Man City inatosha.
Fine.
Game ya mwisho kabisa ambayo tutaiangalia hapa, game ya Liver na PSV. Liver ana kitu cha kupoteza kwenye hii game.
Lakini Liverpool si alisha nani?
Ashafuzu, hana kitu cha kupoteza kwenye game. Na sidhani kama wale key players watacheza hii game.
Kwa hiyo hapo unataka twende na option gani?
Ambaye anahitaji kucheza hii game na yupo kwake, PSV yupo kwake. Na ndo anahitaji matokeo ili aendelee asonge mbele na hatua nyingine. Kwa hiyo hapa PSV kama utaweza unaweza ukamtanguliza hata na goli 4.
PSV.
Handicap ya goli 4. Hii nawaamini kabisa. Liver hana uwezo wa kumfunga huyu jamaa kuanzia goli 3 na kuendelea. Kwa sababu Liver sasa hivi anaangalia Premier, angalia tena huku, huku ashamaliza huku. Kwa hiyo mimi kwa siku ya leo ambazo nimewapa za uhakika ni hizo. Hizo ukitulia hizo.
Hamna odds za uhakika. Yaani hapo tumejaribu tu. Watu wanaweza wakajilipua huko.
Tumejaribu lakini possibility unajua Mwendi bwana yuko hivi.
Okay.
Mwendi unavyoweka timu nyingi sana ndo anaanza kukuzibua. Yaani kabla unavyoongeza ndo asilimia inakuwa karibia 0.1 kukulipua wewe. Lakini hizi game hizi asilimia zikawa 99 hadi 98.
Asante sana kaka.
Asante.
Ndugu zangu wawekezaji, nadhani mmesikia, lakini Huyu sio kwamba yeye ni mtaalamu kiivo, changanya na akili zako. Wanakuambia hivi, muhindi hana utani na mtu. Ngoja tumsikilize mwekezaji wa upande wa kushoto, yeye ametuandalia nini?
Yeah.
Mimi wanangu nawakubali, hamna kwenda kichwa kichwa hapo, unapata mwanga tu ujiongeze na wewe. Twende kazi mkuu.
Na mimi pia hapa nimewaandalia game zipo nne ambazo kidogo possibility yake ni kubwa kuweza kutoa. Game ya kwanza hapa tutaangalia game ya AC Milan na Dynamo Zagreb. Game hii bwana, Dynamo Zagreb anacheza uwanja wa nyumbani, anamkaribisha AC Milan. Tukiangalia rekodi zao hizi timu mbili toka zimekutana mara ya kwanza 2000 kamili, AC Milan aliweza kushinda game ya kwanza kwa goli 3-1. Game ya pili ya marudio alishinda kwa goli 3-0. Wakaja kukutana tena mwaka 2022, AC Milan alishinda tena game ya kwanza 3-1 na ya pili alishinda goli 4-0. Lakini tuje kuangalia standing ya UEFA hapa sasa hivi, tunaona Dynamo Zagreb atahitaji matokeo katika uwanja wake nyumbani ili aweze kuendelea na nini na mashindano. Lakini hivyo hivyo AC Milan naye atahitaji kukamia hii game ili aweze kubaki katika ile top 8 ya UEFA kuweza kuendelea na hatua ya robo finali. Hivyo hii game kwangu mimi naona kabisa ukiweka magoli hii game inaweza ikatoa. Hapa option nzuri kwa game hii ya AC Milan na Dynamo Zagreb ni kucheza over. Weka over 1.5, magoli mawili tu.
Magoli mawili haya.
Kaa pembeni.
Okay.
Lakini game nyingine tunaangalia game ya Bayernmunich na Slovan Bratislava. Game hii bwana itakuwa nyepesi sana. Kwa mimi nilivyoangalia itakuwa nyepesi sana kwa Bayernmunich. Kwa sababu gani? Bayernmunich katika game za UEFA huaga mara nyingi anahitaji kuweka rekodi. Umeona eh? Anahitaji kumbamiza mtu goli 7, 8 hivyo. Hii game itakuwa nyepesi sana. Na ukiangalia rekodi ya Slovan Bratislava katika game za UEFA ameruhusu magoli mengi sana. Umeona eh? Ameruhusu takriban goli 24 na ndio timu pekee iliyoruhusu goli nyingi katika UEFA sasa hivi. Na Bayernmunich yupo katika nafasi ambayo sio mbaya sana, sio nzuri sana. Yupo nafasi ya 15. Hivyo atahitaji kushinda kwa goli nyingi ili ajihakikishie kukaa katika nafasi nzuri. Maana yake anaweza akashinda akaja mpaka kwenye top 8 kwa akaweza kuendelea na hatua ya robo finali. Hivyo hii game mpe Bayernmunich apate goli 3. Itakuwa salama zaidi.
Goli tatu nyingi wawekezaji. Kwa nini mwekezaji tusicheze goli mbili tu hapo? Au goli tatu game nzima?
Hapana. Hii game ukiangalia vizuri kwa trending ya Bayernmunich, kipindi cha kwanza peke yake inaweza kutoa zaidi ya goli 1. Na kipindi cha pili peke yake inaweza kutoa zaidi ya goli 1. Kwa hiyo anaweza akapigwa 2-0 first half, akapigwa tena 3-0 second half. Umeona bwana? Kwa hiyo option itakuwa ni salama zaidi. Mpe Bayernmunich apate goli 3, weka hela.
Mimi nafikiria pia usalama zaidi kwa wawekezaji, wasiweke tamaa.
Lakini ndio. Ndio.
Kama vipi Bayernmunich ashinde tu mazima au game nzima goli tatu, na wenyewe watajiongeza. Ila mimi kwenye mkeka wangu hapa Sokabet nitaomba tu game nzima magoli matatu,
Bado nao ni salama zaidi, lakini kile goli 3 ni salama zaidi. Ingalia kuwa hizo goli 3 zote anaweza akazipata Bayernmunich peke yake.
haina shida.
Sawa, game ya tatu hapa tunaangalia mwanetu Leverkusen anacheza na Sparta Praha. Sawa bwana. Hii game ukiangalia Sparta Praha hana cha kupoteza, yani ashinde hawezi kwenda popote, akifungwa ndio hivyo, yani yeye kashamaliza mwendo. Lakini kwa Leverkusen atahitaji kushinda ili kujihakikishia kubaki katika nafasi za nane, zile nane za juu. Hivyo hii game Leverkusen kivyovyote vile, tena yupo uwanja wa nyumbani na mashabiki ambao wapo vizuri sana kushangilia, anaweza akashinda kwa goli nyingi. Ila kwa usalama zaidi mpe Leverkusen apate goli 2. Game nyingine ya mwisho ya nne tunaangalia game ya Madrid na Brest. Game za watu wanaotoka Ufaransa bwana na watu wa Spain zinakuwa ngumu sana, ngumu sana. Lakini tuje kuangalia trending ya sasa hivi ya Madrid, trending ya Brest kidogo sio kama wapo moto sana, japokuwa kwenye UEFA wanafanya vizuri, wapo kwenye nafasi nzuri zaidi. Ukiangalia lakini Madrid game atahitaji kushinda, umeona, ili kuweza kuweka rekodi yake ikae fresh. Na ukiangalia sasa hivi Madrid iko moto sana. Ukimwangalia Mbappe amewaka, ukimwangalia Rodrigo amewaka, timu iko vizuri, waliokuwa majeruhi wanarudi. Kwa hivi game inaweza ikatoa goli nyingi pia, lakini kwa usalama zaidi mpe Madrid to win either half. Either ashinde kipindi cha kwanza au ashinde kipindi cha pili. Pita hivi na game zako nne unakuwa umetia hela vizuri.
Asante sana ndugu yangu mwekezaji, nawashukuru sana ndugu zangu. Bwana, ndugu zangu wawekezaji hawa wamejaribu kuchambua kwa jinsi wenyewe wanavyoona na wanavyozitambua timu kwamba haya sio matokeo sahihi. Si unajua jinsi ya uwekezaji, Kanji naye yuko uwanjani. Niwaambie tu ukweli, wachezaji tunaomba leo muwe serious, kwa sababu sisi tumeshatuliza akili, tunawategemea tu nyinyi wachezaji, ila leo naiona ile pale IST inatusubiri.
Niwaambie tu ukweli, tukutane usiku wa michuzi. Na si unajua chimbo la kubeti ni Sokabeti peke yake, beti na Sokabeti, huku ndo kuna odds mchele. Wawekezaji, msitusahau katika posho. Nilikuwa na wanangu hawa wawili, wamejaribu kutupa mwanga wa game za leo. Changanya akili zako, tukutane usiku wa kwa wakala. Niwaambie tu ukweli, Kanjibai leo hautoki.